Narejea tena kusema maisha sio marahisi. Na kwa nini mimi nazungumza simulizi yangu? Nazungumza simulizi yangu kwa sababu najua katika harakati za utafutaji, vijana tulio wengi tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati mwingine tunatoka sehemu moja tukiwa bado hatujatengeneza misingi ya kifamilia. Tunaenda na huko tunaanzisha familia. Lakini wale wengine na mimi tunakuwa tumeshaanzisha familia. Tunaenda sehemu nyingine na kwenda kujitafuta. Niko nataka nikupe ujumbe, nachukua hii kutoka kwangu. Ibebe hii kutoka kwangu. Mimi nimepata nafasi ya kuishi na mwanamke wa kizungu. Huwa napenda kusema sisemi wote. Sisemi wote. Kama utapata kibali, ukapata neema ya kupata mwanamke wa kizungu, ni vyema ukaishi naye kwa akili sana. Nazungumza hivyo kwa sababu mimi nimepita kwenye hali kama hiyo. Unaweza ukajikuta hurudi nyumbani tena. Nataka nikwambie, wako wale ambao waliwahi kuja nyumbani, walikuja na wenza wao, wakasalimia nyumbani na walipoondoka hawakurudi tena. Wako wengine wako na maisha huko, wana ndugu zao, hasa tena nazungumza kwa habari ya wazazi wao. Hawana msaada wowote kwa sababu kila kitu mtu huko, yani uko under control. Yani kuna mtu anakucontrol. Huwezi ukanielewa, lakini kuna mtu mmoja ananielewa ambaye pengine yuko kwenye hali kama hiyo. Julius anasema na wengi hawafanyi chochote. Utakaa huko hata miaka na miaka, utarudi nyumbani kwenu Tanzania, utakuwa kama mgeni. Utakuwa kama mgeni. Basi jifunze kutoka kwangu. Julius anasema niko bado kwenye mapambano kwa sababu maisha sio marahisi. Najua wengi tuko hapa Tanzania, tunajua namna ambavyo mambo sio marahisi. Hakuna pesa inapatikana kwa njia rahisi. Haipo. Haipo. Njia, ukiona mtu unapata pesa kwa njia rahisi, ina maana hizo njia zinaweza zikawa sio za haki. Lakini ile ya kupambana kwa jasho, aisee, pesa ni ngumu sana. Pesa ni ngumu sana. Julius anasema basi nimepata kibali cha kupata pesa ambayo nyongeza niliongezewa shilingi 500,000. Kwa hiyo nimetafuta hawa wa madalali, nimepata eneo ambalo nilielekezwa kwa mwanzo kwa mtu mwenye mtaji mdogo. Kuna biashara ukiwa na mtaji mdogo usijiingize nazo, hasa biashara ambazo zinahitaji matirio mengi ili uanze hiyo biashara yenyewe. Kwa mfano unaanza kufanya matengenezo ya eneo, labda unataka kufungua grocery, chukulie labda unataka uweke furniture nzuri humo ndani, ufanye designing fulani. Unaweza ukajikuta kile kipesa kidogo ulichokipata kinaishia kutengeneza mazingira mazuri wateja wanapokuja hapo kwa ajili ya kunywa. Lakini kumbe kuna biashara za mtu mwenye mtaji mdogo ambazo hazihitaji kujenga location ya kufanya biashara. Unaona, kwa mfano biashara ya mitumba, biashara ambayo unatembeza, kwamba unaenda kununua mzigo, unazunguka nao mtaani, unapata pesa yako. Na maisha yanaendelea. Baadaye unaangalia kukua kwako, ndio unatafuta goli lako sehemu fulani ambalo unaweza ukajikidhi ukamudu kulipia na ukatembea humo. Kadri siku zinazidi kusogea ukaona unapiga hatua. Lakini mtaji mdogo unatakiwa uwe nao makini sana. Kwa hiyo mimi niko hapo. Julius anasema eneo nimepata, marekebisho yalikuwa ni madogo, kuna vifaa vile ambavyo nilikuwa navyo mwanzo ambavyo sio kwamba vinajitosheleza. Muda unavyozidi kusogea, ndivyo ambavyo na mimi nazidi kufanya maboresho. Kwa mfano tukizungumza kwa habari ya kuchoma mishikaki. Unajua kuchoma mishikaki huchomi kwenye jiko la kawaida la nyumbani. Kuna majiko na majiko ukisasa yanazidi kutofautiana. Kwa hiyo mimi nilianza kwa ule mtaji kwa sababu nilitafuta msaada wa jiko. Kwa hiyo jiko halikuwa la kwangu. Lakini nilienda nalo pia hata kwenye biashara nyingine. Lakini majiko makubwa zaidi pia yanauzwa. Kwa hiyo nilikuwa na namna na choma choma kishikaji shikaji, yani hivyo hivyo, kwa sababu gharama tu ya jiko tu lile lililojitosheleza ni gharama pia. Kwa hiyo nimeweka vitu hapo, naendelea kuongeza ongeza kidogo kidogo. Lakini niseme neno. Julius anasema Nilipoamua kuweka aibu pembeni, nilipokubali kuchekwa, jamani, usi alikuwa Ulaya huyu. Maisha, alikuwa anafanya nini huko kwanza? Amerudi ana kitu. Sasa alienda kufanya nini? Si angebaki hapa hapa nyumbani. Wenzake wanaenda huko wanarudi wamekuwa matajiri. Yeye anarudi hapa anakuja kuchoma mishikaki. Waja wana maneno ndugu yangu. Ukiyasikia ataumiza moyo hayo. Lakini nikwambie niliyakubali hayo yote. Mimi nimekuwa mshikaji wa kitaa. Yaani niko busy na kuchoma mishikaki. Sasa nikwambie sichome mishikaki peke yake. Niko na kuku ambazo sasa hivi nimeongeza kiwango, sio kama vile nachoma vikuku viwili au kimoja. Sasa hivi na kuku nachoma. Na mishikaki, yani nachoma mishikaki nyingi. Alafu sasa si nilikuwa kule nafanya kazi mida ya jioni, kutokana na mazingira tu yalivyo ya kitaataa, nimepata sehemu ambako kuna wingi wa watu kidogo. Kwa hiyo nilianza kufanya shughuli zangu mapema kabisa. Kwa hiyo mtu ukija saa 5 saa 6 unakuta kuna chipsi, kuta kuna chipsi hapa, ndizi ndo zinachomwa chomwa, wenye kupenda ndizi za kuchoma, wenye kupenda ndizi za kukaanga, ndizi zinakaangwa, ya kuku huku anaandaliwa, mishikaki zinaandaliwa, wapi kachumbari. Sikubaki tu na yule dogo aliyekuwa ananisaidia, kuna mwingine tuliongeza. Lakini mimi ndo muandaji wa kila kitu. Kwa mfano eneo zima la kachumbari, chachano chachando, zote naandaa mwenyewe hizi. Kwa sababu na utaalamu huo. Ili kuhakikisha nazidi kuvutia wateja, waje leo, waje kesho, waje kesho kutwa. Kwa hiyo nikajikeep busy kabisa na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Watu husema, watu huanguka. Naanguka kabisa, yani nadondoka kabisa. Maana hii kwangu haikuwa ni kujikwaa, yani kwamba nimejikwaa pap sijadondoka, mimi nilidondoka kabisa. Yani sina, sina, sina tena, sina kabisa. Lakini kumbe hata ukidondoka kabisa, kama ukakubali nimedondoka na nataka niamke tena, kuna mwanga, kuna mwangaza. Kwa sababu mimi ninakwambia Mungu ni shahidi. Stress, masononeko ya kuzidi kujilaumu, nilipoamua kuyaweka pembeni na kusema maisha ndo haya haya, nimejifunza kitu, Mungu amenipa nafasi nyingine, sababu mimi nimekaa ndani kule unajua miaka 5. Kasema Mungu amenipa nafasi nyingine, ngoja nipambane. Biashara ilianza kwenda vizuri, namshukuru Mungu. Lakini biashara hizi ni biashara ambazo ili upate faida kubwa ambayo inaweza kukufanya ukafanya maendeleo watu wakayaona, inahitaji ufanye kwa ukubwa sana. Yaani ifanyike kwa ukubwa sana. Tofauti na hapo unakuwa tu uko katika kujikidhi mahitaji hapa na pale. Na tena nikagundua kuna mwingine hata akipata changamoto kwenye hizi biashara hizi, nakwambia hizi za chips hizi, anaweza akapata changamoto ukajikuta anahangaika kutatua ile changamoto kwa sababu hana fedha. Kwa sababu unaweza ukasema yani mimi kwa siku hapa nalaza 700,000 hapa bwana. Yani umepiga mishemishe umepata labda 700,000. Nataka nikwambie unaenda kununua mzigo. Unanunua mzigo, kinachosalia umelipa, umefanyaje? Unaweza ukajikuta kama sio mtu amehesabu kiivu, unaweza ukajikuta siku zinasogea, siku zinasogea, kwa sababu tu maisha yanaendelea. Yanaendeleaga hapo hapo. Yani mtu umebaki hapo hapo, umesalia hapo hapo. Nikizungumza hivi kwa hawa wanaofanya hii biashara wanaweza wakaelewa hii sentensi mimi nasema. Julius anasema basi haya ndio maisha yangu, ndio unayaishi sasa hivi, na hii ndio kazi ambayo nimeichagua. Naendelea kupiga mishemishe zangu, nazidi kujichanganya, nimepata marafiki wapya. Namshukuru Mungu sana. Sasa mimi unajua nimesoma. Mimi nimesoma. Na hata kuja kwenye eneo hili la kupika pika, sio kwamba nilikuwa sina mbadala wa kingine ndio maana nikajikita huku. Nilikuwa na elimu yangu, hii ilikuwa ni sehemu tu ya kitu nakipenda, kwamba kinaweza kikanipa nyongeza ya kipato wakati nikiendelea kutafuta kazi. Kwa hiyo nilivyotafuta kazi sikufanikiwa kupata kazi ya kuajiriwa, kwa hiyo nikajikuta nimejikita huku. Sasa kuendelea kujichanganya na watu, kusahau maisha yaliyopita, na siku zikazidi kusogea mbele. Mshikaji wangu, au naweza nikasema ndugu yangu wa dhati, Mungu alinipa mtu huyu katika nyakati ngumu nilizokuwa napita. Aliniambia, vipi, Mpango ukoje? Nikamwambia sasa niko napambana. Niko napambana. Akaniambia nakuelewa. Unahitaji upate sehemu kubwa zaidi. Upate sehemu kubwa zaidi, ufanye hii biashara kwa ukubwa, ndio utaona utamu wa biashara. Lakini hivi kwa udogo huu ambao unaweza ukakutana na wapita njia ni wengi, lakini kwa udogo hivi inaweza ikawa haina faida kubwa sana. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia kuna mtu mmoja bwana, mimi nataka nikuunganishe naye kuhusu kazi. Nikamwambia mimi sasa mbona sijafanya kazi siku nyingi, yani we nishasahau mambo ya kazi. Akaniambia yeye ana biashara zake. Ana biashara zake, anataka support, anahitaji mtu wa kumback up. Nikamwambia issue gani? Akaniambia shughuli ambazo anafanya, na nikicheki ni moja kati ya vitu ambavyo mimi niliwahi kusomea. Nilisomeaga lakini sijawahi kufanya kazi ya kuajiriwa katika hiki kitu niliwahi kusomea. Lakini akaniambia hii ni biashara yako, umeshaekeza mahali pamefika, unajua ile inapoingia ile inapotoka. Wewe umekaa nje unajua kabisa watu hawafanyi kazi moja. Unafanya kazi nyingi, ukiwa na vyanzo vingi vya kiuchumi ina maana maisha yanakuwa marahisi zaidi. Yule anayetegemea chanzo kimoja, kile chanzo siku kikinyamaza, mambo yanakuwa magumu zaidi, unajua. Kwa hiyo hebu cheki na huyu mtu. Kwa hiyo kweli nilicheki na huyo mtu ambaye niliunganishwa naye, akaniambia mimi na project hapa nategemea kusafiri, kwa hiyo ikiwezekana unipe backup twende tukafanye hiyo kazi. Nikamwambia sawa sawa. Akaniambia yani natamani tufanye haraka sana, kwa sababu alikuwa anataka tufanye haraka, maana mimi nilikuwa najua anaweza kanipa muda fulani nikajipanga pale kwenye kiofisi changu niweke mambo vizuri, lakini alikuwa anahitaji mtu wa haraka sana. Sasa aliyeniunganisha akaniambia usipoteze hiyo opportunity, ni mtu sasa anasafiri anaenda mataifa mbalimbali, yani yuko vizuri, ni watu ambao wako vizuri, na nimemueleza kuhusu wewe, anajua nao unapambana na maisha, kwa hiyo itakuongezea kitu. Nikamwambia asante. Julius anasema basi nilipata nafasi ya kukutana na huyu mtu na niliweka mazingira mazuri kabisa pale ya ofisi. Ina maana niliwachia watu pale na waamini, na mimi niliondoka na mshikaji na tukaenda kufanya kazi hiyo ambayo aliniambia niende na kumsaidia, japo nilimwambia mimi siku nyingi, lakini akaniambia tu usijali, madam unaweza ukawa na idea tutafanya tu. Na Julius anasema basi nienda hiyo safari, nilienda na nikakaa siku 5 huko. Nimekaa siku hizo 5, nataka nikwambie nililipwa kwa siku. Katika hizo siku 5 nilipata pesa yangu, nikarudi nikamshukuru sana mshikaji. Unajua mtu ambaye anakupa deal ambalo unapata pesa kwa siku ni jambo la kumshukuru Mungu. Ana watu wengi, kwa nini anione mimi? Nilimshukuru sana, lakini nikamwambia bwana, na zawadi yako kidogo bwana. Kwa hiyo katika sehemu kidogo ya ile fedha nilimshukuru. Akaniambia usifanye hivyo, usifanye hivyo Julius. Nikamwambia hapana, mimi niko hivyo. Yaani naamini umenikumbuka mimi, ni upendo wa dhati, kwa sababu una watu wengi, watu wengi wanakusumbua, nisaidie, nisaidie, kwani unikumbuke mimi? Hiyo ni asante yangu na ni kidogo sana. Basi alifurahi na ikawa ni hatua yangu nyingine pia ya kupata experience ya kazi nyingine tofauti na hii naifanya ya kutengeneza chipsi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Julius katika safari yake ya maisha katika siku njema ya leo. Kuna uwezekano mtu aliyeanguka kabisa akapoteza kila kitu alichonacho kuamka tena. Julius anasema mimi ni mfano hai ambaye nilipoteza kila kitu na nikaanza upya. Na Julius anasema kumbe kuanza upya kunawezekana. Yes, tupo katika No Filter Jahazi chini hapa Clouds FM. Tupo na ndugu yetu anaitwa Julius akiendelea kutufahamisha haya katika safari yake ya maisha. Anasema ni nyakati ambazo nimeanza upya na kusahau maisha yangu yote yaliyopita. Sipo katika kipindi cha kuendelea kubaki na majuto. Nilijua majuto yananichelewesha, majuto yananipa simanzi, majuto yananifanya nifikiri na akili yangu ifike mwisho nione sina sababu ya kuishi tena. Maana ni kweli hata hizo nyakati nilizifikia na kutokuiona kabisa tena thamani yangu. Sasa ni nini kitanifanya mimi nisalie kuishi? Mke wangu wa mwanzo ndo huyo ambaye nilimwacha, ameshaolewa, ameongeza watoto wake wengine. Watoto wangu ambao nawaona lakini siwezi kuwahudumia kimaisha, Mambo yamenipiga sana. Yule mtoto ambaye nilimpata na mwanamke wa kizungu, toka yale yametokea nikaondoka kule, yani niko mwenyewe kama sijawahi kuwa na familia, kama sijawahi kuwa na chochote. Lakini kwenye kuanza upya kumenipa hatua nyingine tena. Julius anasema basi niliendelea na shughuli zangu za kazi hapa kama kawaida, lakini Mungu ni mwema. Yule mtu alipendezwa na kufanya kazi na mimi kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo alipokuja kunipigia tena simu haraka sana bila kupoteza muda, niliambatana pamoja naye na tulienda kufanya kazi na tulikaa tena siku 5. Akanilipa kila siku niliyokaa na nikamshukuru sana. Nikarudi na hizi fedha zilinisaidia kuongeza au kufanya maboresho ya ofisi. Sehemu ambayo mtu unafanya biashara, unaweza ukawa unapika vizuri. Kwa mfano mishikaki unapika vizuri, chipsi zako ni nzuri, lakini unaweza ukawa unapata aina fulani ya wateja kutokana na location yako. Unaweza kuwa unatengeneza mishikaki mzuri, lakini inabidi uuze 500. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira ya biashara yako ilipo. Lakini kuna mtu anatengeneza mishikaki anauza mpaka mishikaki mmoja shilingi 3000. Mwingine anauza mpaka mishikaki moja 5000. Kuna sehemu watu wanakula mishikaki moja 10,000. Unaona, kwa inategemea na location na location. Kwa hiyo hapa palikuwa ni kama sehemu, sio kama ni local place, yani ya kilokoloko. Kwa hiyo vitu vingi tunavifanya kwa gharama ndogo. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuendelea kupafanya maboresho, yani hata mtu akija ajisikie wai nisitulie hapa nikala hapa hapa. Kwa sababu kuna mwingine anasema bwana, mimi mazingira sipendi, napenda tu kuku wa huyu, lakini sipendi mazingira, siwezi kula hapo kwa sababu mazingira sio rafiki. Kwa hiyo nazidi kupambana kuona kwamba namna gani naweza nikafanya mazingira yakawa mazuri zaidi. Na ndio niko hivyo napambana, na mshukuru Mungu kwa ajili ya pesa ya nyongeza ambayo inanisaidia na kurekebisha baadhi ya vitu ili vikae sawa. Julius anasema basi siku zikasogea. Ukiniuliza ninatamani kuwa na mahusiano, wewe, yani sitaki hata kusikia. Yani nimefika, yani mimi ni mtu yule ambaye ni mwanaume nilifikaga mwisho. Huyu mama wa kizungu aliniumiza sana. Huyu mwanamke aliniumiza sana. Lakini niseme tu nimeshasamehe. Nimeshasamehe, lakini aliniumiza sana. Kwa hiyo hilo eneo, yani kiukweli sitaki kuweka commitment mahali kabisa. Na nimejikuta tena sio mtu wa kupay attention sana kuhusu haya mambo, yani kabisa. Yani sitaki kabisa kuwa karibu na mtu hivyo tukagandana, yani hapana. Nikizungumza hivyo najua kuna mwanaume unanielewa. Sio kwamba yani sina, yani kwamba lakini unanielewa, yani yule ambaye wa kuniganda nini au huyo sina. Sina na sitaki. Sitaki kabisa hayo maisha kwa sababu najua ni mambo yamejaa uongo mwingi, utapeli mwingi sana, kuumizana kwingi. Kwa hiyo kwangu ilikuwa kama sio bahati nzuri, ilikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo nina focus zaidi kwenye maisha. Naona wanawake wamerudisha nyuma sana maisha yangu, jamani mwenzenu. Hilo lazima tu niwe muwazi, wanawake wamerudisha nyuma maisha yangu na sina mtu wa kumhukumu nikija kwenye ile eneo, kwa sababu najiona ni mimi niliruhusu hao wanawake waharibu maisha yangu. Huyu mama karibu sana maisha yangu yani. Lakini niseme nini sasa? Sina lolote la kufanya kwa sasa zaidi la kuendelea kufocus na kuona katika kuamka tena ninafika wapi. Julius anasema basi narejea tena kusema siku nazo zinazidi kusogea mbele, na kuna watu watakusogelea kwa sababu wanakuona una kitu, watakusogelea. Kwa hiyo mimi kuna watu nilivyokuwa nimerudi niko pecha lolo, yani sina chochote. Hakuna mtu hata alikuwa anataka kunisogelea, lakini wananiona sasa hivi naendelea vizuri. Hata salamu kuna watu wataanza kukumbuka. Mimi nilikuwa naweza nikakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna mtu ananipigia simu. Umeshafika level za namna hiyo, hakuna mtu anakupigia simu yeyote. Yani ulipoweka simu yako pale umeiweka, basi ndo simu yako itabaki hadi ukiacha hata jioni unakuja kuangalia nani aliyenikumbuka. Huna mtu aliyekukumbuka, huna. Mimi nilifika hizo level. Hakuna mtu anakutaka.
Hakuna mtu anakusogelea mpaka unaweza ukasema ni hivi, nimekosa nini? Ni kitu gani nimekosea? Hakuna mtu ana huruma na wewe. Lakini sasa hivi mashallah, nikikaa naona napigiwa kisimu, nikishika, vipi? Ah, bwana Julius unaendeleaje bwana? Juzi nilikuona bwana. Na mimi bwana nipo. Ah, takuja kukutembelea bwana. Hivi ofisi yako iko wapi? Unaulizwa ofisi yako iko wapi? Leo hii unaulizwa, kuna watu watakuuliza, bwana uko wapi nije nikutembelee? Kuna watu watataka kujua hali yako. Lakini nyakati zilikuwepo, nobody care. Nataka nikwambie tunaishi katika ulimwengu yani hakuna mtu anayekujali wewe, hakuna, hakuna. Ndio hiyo sasa, yani unafika hapo picha kama una roho ndogo na ukashindwa kukubaliana kwamba ninatakiwa nianze upya. Nakwambia ndo nikagundua hiki ni kipindi ambacho mwanadamu akifika hizi level anaweza akafanya maamuzi mengine yakawa mabaya. Hiki ndio kiwango au ndio pitch fulani ya maisha, mtu akifika anawaza, anajijibu, anawaza, anaona mimi sina sababu ya kuendelea kuteseka, ngoja nilale. Yani hapo ndo mtu unasikia kajinyonga, ndo utasikia ndugu yangu kanywa sumu. Kwa nini? Utaambiwa maisha yalikuwa magumu sana. Jamani, huyu mtu dakika za mwisho yani utasikia ni kwa sababu gani? Ni kiwango fulani cha kufiri kutengwa, hakuna mtu anayekutaka, hakuna mtu anakusemesha, kila mtu anakusema kwa ubaya. Lakini ninamshukuru Mungu aliyenipa nguvu ya kuanza upya. Na ndio maana mimi kijana yoyote nikikutana naye, sijajua aliwahi kumiliki nini, sijajua umri wake ni umri gani, lakini ninachoamini hata kama ulipoteza kila kitu, kama Mungu aliwahi kuruhusu ukavipata, una nafasi ya kupata tena. Mtu mwingine anasema hakuna kitu kama hicho, wewe nani alisema bahati haiji mara mbili bwana? Lakini inawezekana mtu kuanza upya na ukasogea ukapiga hatua, inawezekana. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Julius katika siku njema ya leo katika No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM. Niseme nini rafiki yangu? Niseme nini zaidi ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa hatua hizi? Naendelea vizuri. Naendelea vizuri sana. Kibali ambacho Mungu alinipa cha kufanya kazi na huyu mtu kilizidi kuongezeka. Kilizidi kuongezeka sana. Aliniamini na alinichukua katika safari zake nyingi. Na hata akawa ananiambia unawaza sana biashara, ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri. Na ili uwe mkubwa kwenye biashara basi inatakiwa uanze, unatakiwa upate, aliniambia unabidi upate mtaji, maana umeshaanza, inabidi upate mtaji wa kukifanya kitu kwa ukubwa. Kwa sababu alikuja ofisini kwangu akasema ni biashara nzuri, wateja ni wengi, lakini hizi biashara ni nzuri, lakini ili ukue nitakiwa ufanye kwa ukubwa zaidi. Yaani akimaanisha kwamba ni tafute sehemu hii niwe nauza hapo kuku, yani kama zote nauza hiki, nauza hiki, nauza hiki, yani niwe na vitu vingi, wafanya kazi wengi, wateja wengi, na naweza nikaona faida kubwa ambayo inaweza ikanipa hatua kimaisha. Lakini hizi kufanya za kilokoloko napata hela mboga. Lakini ndio hivyo, nazidi kupambana. Safari zikawa nyingi kuliko muda ambao unapatikana kazini, na kule ambako nafanya kazi naona kuna posho zaidi ambako siwezi kuacha. Julius anasema nimefanya na kiu yangu ni kumiliki ardhi nyumbani. Yaani kitu ambacho nilikifanya nilivyokuwa kijana. Kijana mdogo kabisa mimi nikwambie, nilianza kumiliki ardhi. Ninunua ardhi kwa jasho langu, lakini zikapotea kwa mazingira ambayo nimekuambia. Kwa hiyo nikiwa katika mishemishe za hapa na pale, kuna mshikaji mmoja akawa anasema kuna kiwanja kinauzwa, nikakimbia nikaenda kuangalia kule. Nina uchungu na maisha kweli kweli, na mimi nataka nipige hatua niwe na nyumba yangu na mimi. Kwa hiyo nikaona pesa ambayo nilitajiwa inaweza ikajitosheza, ikanifanya nikanunua. Nikasema mimi furaha yangu tu niwe tu na ardhi. Niwe na ardhi. Kuna mtu anakuambia, wewe ni mfanya biashara bwana. Achana na mambo ya kuwekeza kwenye ardhi. Ardhi sasa ukiwekeza hapo inakupa nini? Hiyo hela nenda kapanue kwenye biashara bwana. Lakini ninajua hilo. Najua hilo kabisa. Lakini niliamini naweza nikawa na plani nzuri ambayo inaweza ikanifaa zaidi kuliko hiyo hapo ambayo wengi walikuwa wanaamini kwamba hiyo pesa kwa nini usiweke kwenye biashara. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Julius. Julius anasema hatua zangu Hatua zangu ninazipiga naziona. Nikawa sehemu ya kuambia vijana kuwa makini, na hasa wale ambao wanataka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Wale ambao wako na wenza, nikimwambia nenda uendako, lakini usisahau mke wa ujana wako. Hata ukumbane na jambo gani la kukushawishi, usimsahau mwanamke ambaye uliweka ahadi naye, umepata naye watoto, anakungoja. Usisahau kuhusu familia yako. Julius anasema na mengi natamani kushare nawe katika safari yangu ya maisha kwa kila jambo. Basi kwa leo ni kushukuru sana. Bwana, dakika zangu nazo zimekimbia kweli kweli. Ni kushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kesho tutakuwa tunasonga mbele zaidi, lakini tupo katika kukamilisha mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Julius katika hatua hii nyingine ya kuamka tena baada ya anguko la kiuchumi. Haya,